Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV, ni wakati mwingine tena ambapo tunakwenda kuangalia sehemu ya pili ya silaha za mpinga Kristo. Kabla ya kuanza kipindi hiki cha leo, basi tuweze kuomba ili tuanze somo letu. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema yako. Asante kwa siku hii ya leo, siku ya pekee ambapo tunakwenda kuangalia masomo muhimu kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho. Naomba uendelee kuwa nasi, tupatie uwezo wa kusikia, lakini pia uwezo wa kuelewa, kwa sababu wakati mwingine inawezekana tukasikia lakini tusielewe. Utusaidie kwa neema yako tuweze kuelewa vizuri. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kama tulivyoanza siku ya kwanza, kwa wale ambao wamefuatilia somo letu, nilijaribu kuelezea silaha ambazo anazitumia mpinga Kristo. Katika kuelezea silaha hizi za mpinga Kristo ambazo kuu ni mbili, kwa zingine zote ambazo tutakuja kuzielezea zitakuwa zinaangukia katika eneo hili hili la hizi kuu mbili. Nilipata maswali kadhaa ambayo baadhi ya watu wameuliza na tutajaribu kuyajibu, na mojawapo ilikuwa ni swali refu sana ambalo kwa wale ambao jana walinisikia nikiongea nilitaja kwamba hili swali ni kati ya maswali marefu kidogo. Nataka nilisome ili wewe ambaye unafuatilia uweze kuelewa na huenda tutasaidia kumjibu mwenzetu. Hii ni kwa mujibu wa lile somo la silaha za mpinga Kristo sehemu ya kwanza ambayo tulianza nayo. Nilisema silaha ya kwanza kabisa ambayo anaitumia adui huyu ambaye anampinga Kristo, tuligundua ya kwamba ni mafundisho ya uongo. Lakini silaha ya pili ni hofu, ni woga. Anapenda kutengeneza woga sana. Sasa hebu sikiliza swali hili ambalo limeulizwa na mtu ambaye anajiita The Messenger TV. Nadhani ni television pia ya mtandaoni kama ya kwetu. Sikiliza maneno haya. Anasema katika dakika ya 31 na mpaka 34 umesema Yesu alisema fanyeni biashara hata nitakaporudi, na umewaaminisha watu kuwa wasihofu ujio wa Yesu unaweza kuwa hata miaka 30 ijayo, na kuwa wengine watakuwa wanafanya miamala ya M-Pesa wakati parapanda inalia, na wakasema amina. Ngoja turejee fungu hilo, Luka 19 fungu la 11 hadi 27. Huu ulikuwa mfano wa mfalme alisafiri nchi za mbali, akawaachia fedha watu watatu na akawaagiza wafanye biashara hata atakaporudi. Ukisoma hadi mwisho wa mfano alitoa maana yake. Hii siyo biashara ya bidhaa, bali talanta za Injili kwa ajili ya kuongoa roho. Pia alisema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa kinywa na kula, wakioa na kuolewa, ndivyo itakavyokuwa katika ujio wa mwana wa Adamu. Jibu ni je, Nuhu alikutwa wapi? Na hao waliokutwa wakifanya mambo yao waliokolewa? Huu ni kuwafanya washiriki wazidi kulala na kutojali kwa maneno ya changalamacho. Matukio ya siku za mwisho imeweka wazi mpangilio wa ratiba yote. Watakatifu wa Mungu hawatauza wala kununua wakati chapa ya mnyama itakapotangazwa, isipokuwa watakaokubali kuabudu sanamu ya mnyama, ndio watakaofanya biashara na miamala. Mbili, watu wa Mungu baada ya chapa ya mnyama kulazimishwa watakimbilia milimani. Ni saa ngapi watafanya miamala ya M-Pesa? This is deception. Tena ni hatari mno kuwatia moyo wasichunguze kujua ratiba inayotembea. Pia kuhusu watu kuelezea ujio wa Yesu kama waonavyo ni kosa. Inatakiwa wasome jinsi Biblia na roho ya unabii inavyosema na sio waonavyo. Kuna kitabu kimesambazwa kinaitwa Agenda 2020 mpaka 2031. Nadhani huko kwingine sijui hiki ni nini. Okay, kumbe iko. Hiki ni kitabu imeandikwa 99%. Hiki kitabu sijui nimeandika au imeandikwa 99%. Kwa hiyo watu wasome, kama ni Mungu kasema, hawana budi kuwa na macho, maana kichwa cha Mungu ni cha Mungu. Hatuwezi kukipinga na kukiamini na kukuamini wewe kuliko Mungu. Maranatha. Asante. Nadhani mtazamaji umesikia jambo la kwanza ambalo jinsi huyu mwenzetu ambavyo ameeleza. Kuna hoja kadhaa ambazo natamani Kuziweka wazi ili niweze kumjibu. Japo nilimjibu kwa kifupi katika YouTube, nilijaribu kuandika, lakini najua kwamba sio wote ambao wanaweza kusoma na pia sio wote ambao wana kitabu ambacho amekinukuu kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Na uzuri siku ya leo kitabu hicho ninacho, kwa tutajaribu kuangalia kile ambacho amekieleza. Jambo la kwanza, wale ambao walisikiliza somo vizuri, sikusema ya kwamba watu waendelee kulala. Hii ni tafsiri potofu kabisa ambayo ametafsiri tofauti na nilichosema. Nirudie. Nilisema tunapofanya kazi za kila siku, kazi, majukumu, biashara, fanya kana kwamba Kristo atakuja miaka 30 ijayo. Lakini kiroho ishi kana kwamba anakuja leo. Wewe ambao unanisikiliza kwa kutumia akili ya kawaida, je, hapo nimewaambia watu kwamba waponde raha, Yesu haji hivi karibuni? Kwa hiyo unagundua kwamba msikilizaji ambaye alikuwa anasikiliza labda akiwa na mtazamo mwingine tofauti na kile ambacho amekisema. Lakini anasema kwamba tumeambia watu wasichunguze ratiba za ujio wa Yesu. Hapana, sijasema hivyo. Nilichosema ni kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanatafsiri ratiba na tarehe za kuja kwa Yesu wanaanguka au wanakosea kwa sababu wanaitafsiri kama wanavyotaka wao. Huyu mwenyewe aliyeuliza swali, kwa sababu amenukuu kitu kinaitwa roho ya unabii, ninaamini kabisa najua historia hii ambayo nakwenda kuisema sasa hivi. Ni shahidi ya kwamba mwaka 1843 kuna watu walikosea mahesabu ya kiunabii, wakajua kwamba Yesu anakuja. Walikosea. Na baadaye wakabadilisha wakaipeleka 1844, bado walikosea. Kumbe ilikuwa ni kitu kingine tofauti na ujio wa Yesu ambacho kilikuwa kinafanyika wakati huo. Lakini pia hata hapa kwetu Tanzania tumeshaona kuna watu ambao walihitaji kwenda kuhubiri Injili Marekani, maeneo mbalimbali, wakisingizia Biblia, ni watu wa itikadi kali wakijiita Wasabato Masalia, lakini kile ambacho walikuwa wanakifanya wakaenda kule airport wakatoa watoto shule wasisome, wakisingizia kwamba Yesu anakuja haraka sana, kwa hiyo hakuna haja ya kusoma. Na mpaka leo tuko nao baadhi yao, na watoto wao hawajaenda shule baadhi yao, huenda walikuja kwenda baadaye. Kwa hiyo wamepata hasara ya mambo ya kawaida kwa sababu ya kutafsiri maandiko vibaya. Ndicho ambacho nilikuwa ninakionya mimi, kwamba usije ukafasiri Biblia vibaya. Hata hivi tunapoongelea hoja ya corona, tayari kuna watu wameshatafsiri corona inatengeneza 666. Kwa hiyo wanataka kututhibitishia kwamba hii ni alama ya mnyama au sijui kuna nini ndani yake, kitu ambacho sio. Nilisema silaha mojawapo ambayo anatumia mpinga Kristo ni mafundisho ya uongo, ni kupotosha ukweli, kuwatoa watu katika lengo. Na ndicho hiki ambacho kinafanyika, na kinafanyika kwa kila kanisa. Ndio sababu katika mafundisho ambayo limepita nilikazania sana kwamba mpinga Kristo ukimchukulia kama mtu mmoja, ina maana huyo mtu akiwa hayupo, mpinga Kristo hawezi kuja tena, maana hayupo. Leo nitaigusa vizuri, utaiona katika sehemu ya pili kama muda utaruhusu. Ndio maana nikakazia sana kwa mujibu wa kitabu cha Yohana. Ukiangalia pia Wathesalonike wa kwanza utagundua kwamba mpinga Kristo ni roho. Na kwa sababu ni roho, hata kama huyo mtu ambaye amefanya kazi ya mpinga Kristo akipotea, itajirudia tena kwa sababu inaendelea kuwepo. Lakini Yohana ndiye aliyetuambia kwamba hata hivyo roho za mpinga Kristo, hakusema ya, ina maana kwamba bado kuna mafundisho potofu ambayo yanaendelea ndani ya imani ya Kikristo ambayo ni ile ile roho ya mpinga Kristo ambayo inaendelea. Mojawapo ni hii za kupiga mahesabu ya ujio wa Yesu. Unasema mwaka huu haupiti, mwezi huu haupiti, wakati maandiko yako wazi kabisa kwamba hakuna anayejua siku wala saa. Lingine ni ile ambapo unaona matukio unasema haya matukio Bwana, ikifika sehemu fulani tukio hili Yesu atakuja. Kwa hiyo unatengeneza mazingira yafuatayo. Nisikilize vizuri kwa sababu nitakuja kunukuu vitabu baadaye. Wewe ambaye umeeleza hili kwamba tunawaambia watu waendelee kuponda raha, kitu ambacho sikusema hata hivyo. Unajua, ukiwaandaa watu kumpokea Yesu kwa sababu ya kuwatishia ya kwamba sasa mpinga Kristo anakuja, mihuri inapigwa, unawafanya watu wajiandae kwa sababu ya woga na sio kujiandaa kwa sababu wanampenda Yesu. Kwa tayari wewe umeshatengeneza roho ya mpinga Kristo inafanya kazi ndani yako bila kujua, kwa sababu Yesu hajawahi kusisitiza upendo wa woga. Ndiyo maana mpinga Kristo ndiye ambaye anatumia vitisho. Kwa hiyo unavyoendelea kuwatisha watu na watisha watu na watisha watu, utapata watu wengi sana ambao watajiandaa na kuja kwa Yesu, lakini motive au msukumo wao kujiandaa sio kumpenda Yesu, ni woga. Kwa ina maana yale matukio ya kikata wanarudia mambo yao ya zamani.
Sasa nikurudishe pale ambapo nasema kwamba nimewadanganya watu kwamba biashara zitafanyika kwa sababu roho ya unabii na Biblia haikubali kitu kama hicho. Nataka nikunukulie kitabu hicho hicho ambacho umekisema ili uone kile ambacho wewe huenda ukukiona vizuri. Kitabu chenyewe watazamaji, kinachotajwa ni hiki hapa, kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Ndicho ambacho muuliza swali anasema. Nataka ninukuu sehemu yake ya mwisho ambayo ametaja. Anasema hivi: pia kuhusu watu kuelezea ujio wa Yesu kama waonavyo ni kosa. Inatakiwa some jinsi Biblia na roho ya unabii inavyosema, sio wanavyoona. Kuna kitabu kimesambazwa kinaitwa sijui Ajenda, amekitaja hapo. No, hii sehemu ya matukio ya siku za mwisho nadhani sijainukuu vizuri, itakuwa ameitaja huku juu kuhusu matukio ya siku za mwisho. Lakini anyway, ngoja nisome maeneo kadhaa ambayo yako kwenye kitabu hiki, hasa kuhusu kufanya biashara, ili huyu ndugu aweze kuelewa vizuri ambaye alinukuu kitabu hiki. Okay. Kitabu hiki ambacho anakitaja ndicho ambacho kimeeleza kuhusu biashara, na kuna makundi mawili ambayo nitamtajia hapa ambayo huenda huyu muuliza swali alikuwa hayaelewi vizuri. Katika kichwa kinachosema mtindo wa maisha, ngoja nigeuze nisome vizuri. Mtindo wa maisha na shughuli za masalio, ni sura ya 6 kwenye kitabu hicho. Naanza kunukuu sasa ukurasa, nikunukulie ukurasa wa 51, nitaendelea mpaka ukurasa wa 52 ili wewe uniambie kwamba hii kitabu uliwahi kukisoma au huenda labda hujawahi kukiona. Anasema, na nukuu, Kristo anasema fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. Akanukuu Luka 19, hiyo ni roho ya unabii, sio mimi. Luka 19. Yaweza kuwa tuna miaka michache tu ya kuishi mpaka hapo historia ya maisha yetu itakapofungwa, lakini ni lazima tufanye nazo biashara mpaka wakati huo. Review and Herald, Aprili 21 mwaka 1896, au kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 51. Naendelea, siishi hapo, maana unaweza ukasema hapa naongelea kiroho bwana, bado naongelea kiroho. Nisikilize vizuri, tunaendelea kidogo. Kristo angependa kila mmoja ajifunze kutafakari kwa makini kuhusu marejeo yake. Wote wapaswa kulichunguza neno la Mungu kila siku, lakini sio kupuuzia kutekeleza majukumu ya sasa. Angalia vizuri maneno haya ndugu yangu, ya mwisho kabisa kabisa hapo. Angalia vizuri kabisa. Habari ya kutafakari neno iko sawa sawa kabisa hapa. Angalia vizuri hapa hapa hapa. Anasema hivi, anasema lakini sio kupuuzia kutekeleza majukumu ya sasa. Kwa hiyo huwezi kusingizia kwamba unaenda maporini kazi yako ni kutafakari ujio wa Yesu peke yake. Wewe kazi yako ni kusoma Biblia kila siku, kazi yako ni kuomba kila siku. Hutaki kufanya kazi kwa sababu unasingizia habari ya ujio wa Yesu. Sikiliza, na nukuu kitabu hiki ambacho umekisema wewe. Narudia tena, Kristo angependa kila mmoja ajifunze kutafakari kwa makini kuhusu marejeo yake. Wote wanapaswa kulichunguza neno la Mungu kila siku, wote, lakini sio kupuuza kutekeleza majukumu ya sasa. Majukumu ya sasa ni yapi? Ni kazi. Kwa hiyo ujio wa Yesu wa haraka na kusoma Biblia isiwe ni kigezo cha kukwepa kufanya kazi. Naendelea kunukuu, sijamaliza ndugu yangu. Ukurasa wa 52. Kristo alisema kuwa wakati ajapo baadhi ya watu wake wamngojeao watakuwa wanaendelea na biashara zao. Roho ya unabii ambayo unaisema ndugu yangu, hii hapa. Hiyo hapo ndugu yangu. Kwa hiyo huwezi kubishana na hiyo. Ni Matukio ya Siku za Mwisho, kitabu ambacho umekisema. Sasa ukipinge na hiki pia kabisa. Anasema baadhi. Sasa sikiliza, sio wote ndugu yangu, amesema baadhi. Sasa wewe umekariri kwamba wote hawatakuwa hivyo. Hii amesema kwamba baadhi. Ione vizuri tu. Haya. Kristo alisema kuwa wakati ajapo baadhi ya watu wake wamngojeao watakuwa wanaendelea na biashara zao. Wengine watakuwa wakipanda mashambani, wengine wakivuna na kukusanya katika mavuno, na wengine wakisaga mashineni.
Sio mapenzi ya Mungu kuwa wateule wake waache majukumu na wajibu wao katika maisha haya ili wadumu katika kutafakari mambo matakatifu pasipo kufanya lolote, wakiishi katika ndoto za kidini. Sikia vizuri, ndoto za kidini. Unajua kuna watu wamefanya mpaka dini inaonekana kuwa kitu kibaya kwa sababu ya misimamo yao ambayo haina misingi katika neno la Mungu. Na hii imesumbua watu wengi sana. Nimependa sana kitabu ambacho umekitaja, kinaeleza vizuri. Sasa sehemu nyingine kwenye kitabu hiki utakuta anaelezea kwamba watu watakuwa maporini, watu watakuwa wanafukuzwa, watakuwa wanateswa, maneno kama hayo. Lakini ndugu yangu, kuna kitu pia unatakiwa ukielewe ya kwamba ufia dini au mateso ni karama, sio kila mtu ambaye anayo. Kwa hiyo kuna baadhi wakati Yesu anakuja watakuwa wanafanya miamala na biashara zao kwa mujibu wa kitabu hiki hapa. Kuna baadhi ambao watakuwa wako maporini, watakuwa wako katika misitu na vitu kama hivyo. Ni baadhi, sio wote. Na nimekuambia hivi, hata habari ya hayo mateso ambayo unayasema wewe, sio kila mtu. Yaani kuna wengine ni karama yao, kuna wengine sio. Ukiangalia kitabu hiki kimeeleza vizuri kwamba kuna baadhi watakufa au watalala mauti, si kwa sababu labda ni wabaya, ni kwa sababu Mungu anahitaji wapumzishe kabla mpinga Kristo hajaanza kufanya mateso, maana hawatastahimili, sio karama yao. Nadhani hili ndugu yangu utakuwa umelielewa vizuri, na sijui huenda mengine tutaangalia hapo baadaye, lakini ni imani yangu ya kwamba angalau kwa nukuu hizi ambazo nimekuletea kwenye kitabu kabisa zinakutosha kuelewa ya kwamba masalio au watu wa Mungu ambao watakuwepo mpaka mpinga Kristo atakapotokea, kuna makundi mawili. Kuna ambao hawatakuwa wakifanya biashara, lakini kuna ambao wanafanya biashara. Narudia tena, Kristo alisema kuwa wakati ajapo baadhi ya watu wake wamngojeao watakuwa wanaendelea na biashara zao, wengine watakuwa wakipanda mashambani, wengine wakivuna kukusanya katika mavuno, na wengine wakisaga mashineni. Sio mapenzi ya Mungu kuwa wateule wake waache majukumu na wajibu wao katika maisha haya ili wadumu katika kutafakari mambo matakatifu pasipo kufanya lolote, wakiishi katika ndoto za kidini. Sio mapenzi ya Mungu. Ni imani yangu ya kwamba hili litakuwa limekusaidia sana ili kuendelea kujifunza vizuri. Nasikitika kwamba hii sentensi ya mwisho nasema wakiishi katika ndoto za kidini imesababisha baadhi pia ya watu ambao wanashika hizi itikadi kali bila kuzingatia neno la Mungu. Hata wengine nikatoa tu mifano kwamba wengine hata hawataki kutumia dawa pale inapohitajika, na mmoja akadhani kwamba ninapinga kabisa masuala labda ya dawa za asili. Mi mwenyewe ni kati ya wafundishaji wakubwa ya kwamba turudi katika mfumo wa asili. Wale ambao wanaangalia Mahubiri TV ni mashahidi. Nimekuwa nikifundisha sana ya kwamba ukiwa na mwili ambao una chakula cha asili, una uwezo wa kupambana na magonjwa sana. Lakini kuna wakati itakulazimu kutumia dawa za hospitali. Kuna wakati itakulazimu. Huwezi kuniambia kwa mfano mtu amepata ajali, damu zinatoka, kwa sababu ya itikadi ya kidini daktari asimchome sindano labda ya kuzuia damu kutoka, kwa sababu eti anaona kwamba hicho kitu sio sahihi kuingia kwenye mwili wako. Hapana, kuna imani nyingine za kidini zinapitiliza kiasi kwamba hata Yesu mwenyewe ambaye aliishi hapa duniani angekuwepo, angetazama mpaka angesema hivi watu wanatoa wapi vitu kama hivi? Mwingine anakataa lishe ambayo Mungu ameitoa, na kwa sababu ya itikadi zake mpaka anadhoofu mwili wake, kwa sababu tu ni kila hiki ni dhambi, ni kila hiki ni dhambi, ni kila hiki ni kibaya. Hafuati hata mwongozo wa kibiblia, hafuati hata mwongozo wa kiafya. Kuwa makini sana, zingatia kile ambacho Mungu anasema. Nilichokuwa ninaonya ni kwamba usije ukatafsiri maandiko kama uonavyo wewe. Acha Roho Mtakatifu akusaidie kufasiri. Hii itakusaidia sana ili usije ukapitiliza. Asante sana. Leo nataka tuende kwa kina kidogo katika silaha za mpinga Kristo sehemu ya pili, ambayo hata katika swali hili ambayo nimelisema tu nimeanza kujibu sehemu yake. Sasa nije katika ile hoja mmoja akasema, unaposema kwamba mpinga Kristo sio mtu bali ni roho, unataka kutuambia kwamba askofu wa Rumi ambaye alitajwa na wanatheolojia wengi zamani ya kwamba ni mpinga Kristo sio? Nataka niiweke vizuri hii. Nirudie kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza Wa pili sura ya kwanza, sura ya pili fungu lile la kwanza, nitasoma mpaka fungu la 4. Nitasoma tafsiri mbili, nitatumia Kiswahili cha kisasa lakini pia nitatumia Kiswahili kile cha zamani. Nianze na Kiswahili cha zamani. Anasema, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Katika fungu la 7, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Tuangalie Kiswahili cha kisasa pia ili tuweze kuchanganya hivi vitu viwili ili uweze kuelewa kwa nini nasema kwamba ni roho, na uwe na tahadhari kwa sababu hii roho inaweza kujifunua kwa njia yoyote. Nianzie fungu la kwanza katika Wathesalonike wa pili sura ya pili, Kiswahili cha kisasa kinasema, sasa yahusu kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanywa kwetu pamoja tukae naye. Ndugu, tunawaombeni sana, msifadhaike upesi moyo na wala msitiwe wasiwasi kwa sababu ya madai kwamba siku ya Bwana imekwisha kufika. Kumbe hizi habari za watu kuambizana kwamba Yesu atakuja kesho, mwaka huu haupiti, 2020 ni mwisho wa dunia, kumbe zilikuwepo hata wakati wa Paulo. Anasema msitishwe. Anasema labda inadhaniwa kwamba jambo hili limetokana na uaguzi fulani, mahubiri au barua inayosemekana kuwa imetoka kwetu. Fungu la 3, msikubali kudanganywa na mtu yeyote kwa namna yoyote ile, maana siku hiyo haitakuja mpaka kwanza ule uasi utokee na yule mwovu aonekane, ambaye mwisho wake ni kuangamizwa kabisa. Yeye hujikuza yeye mwenyewe juu ya kila kitu wanachokiona watu kuwa ni Mungu au wanachokiabudu, hata ataingia kuketi ndani ya hekalu la Mungu akijidai kuwa Mungu. Fungu la 5, je, hamkumbuki kwamba niliwaambieni haya yote wakati nilipokuwa pamoja nanyi? Lakini kuna kitu kinachomzuia sasa, nanyi mwakijua kitu hicho. Basi huyo mwovu ataonekana wakati wake ufaao. Hata hivyo, mwovu huyo au mpinga Kristo aliyefichika anafanya kazi sasa, lakini hataonekana mpaka yule anayemzuia aondolewe. Kwa hiyo wakati Paulo anapoongelea, kwa sababu kuna watu waliibuka wakati wa Paulo wakisema kwamba siku ya Bwana imeshafika, Paulo anawaambia sikilizeni, siku ya Bwana au ujio wa Yesu hauwezi kutokea mpaka mpinga Kristo aonekane. Sasa Danieli sura ya 7 ilitaja habari ya ujio wake, lakini katika lugha ya fumbo. Maana unabii karibia wote unatumia lugha ya fumbo. Danieli anatumia fumbo, Yohana anatumia fumbo. Ukiangalia pia Paulo ambaye pia alikuwa ni nabii anatumia fumbo. Hapa anataja neno mpinga Kristo au yule mwovu. Sasa sikiliza vizuri ili uweze kuelewa kile ambacho nilikuwa nakisema kwamba ni roho na sio mtu hivi. Maana kama ni mtu hivi atakapokuja akipotea unasema mpinga Kristo amepotea. Ni roho. Kwa hiyo inaendelea kujifunua, inaendelea kujifunua, inaendelea kujifunua. Sikiliza maneno haya ili kuleta ushahidi huu. Fungu la 6. Lakini kuna kitu kinachomzuia. Anasema, na nanyi mwakijua kitu hicho, basi huyo mwovu ataonekana wakati wake ufaao. Hata hivyo, mwovu huyo aliyefichika anafanya kazi sasa. Zingatia hayo maneno, anafanya kazi sasa. Wakati wa Paulo. Sikatai, askofu wa Rumi alitajwa na wanathiolojia wengi kabisa, nitakuonyesha leo ya kwamba yeye ni mpinga Kristo, yaani papa alitajwa kama mpinga Kristo. Hiyo nakubali, sikatai. Lakini kama angekuwa ni yeye tu, chukua maneno yangu, usitaki kutafsiri kama unavyotaka wewe. Kama ni yeye tu, basi wakati papa amekufa, mpinga Kristo asingelionekana tena. Hiyo ni senti ya kwanza ambayo nataka uishike. Lakini cha pili, kama papa peke yake ndiye mpinga Kristo, peke yake yeye, wakati Paulo anaandika waraka huu, papa alikuwa hayupo. Upapa ulikuwa haupo kabisa wakati huo. Wakati huo serikali ya Kirumi ndio ilikuwa inatawala, na Wakristo walikuwa wanapingwa na serikali ya Kirumi, na walikuwa wanapingwa pia na jamii za Kikristo, za Kiyahudi. Kwa sababu andiko linasema hivi, sikiliza vizuri, lakini kuna kitu kinachomzuia sasa, nanyi mwakijua kitu hicho, basi huyo mwovu ataonekana wakati wake ufao. Hata hivyo mwovu huyo aliyefichika anafanya kazi sasa.
Kwa hiyo mpaka wakati wa Paulo alikuwa anafanya kazi. Kwa ukitaka kuniambia kwamba papa peke yake ndiye mpinga Kristo, basi ina maana kwamba hili fungu basi sio sahihi. Maana andiko linasema wakati wa Paulo mpinga Kristo alikuwa anafanya kazi. Sasa unisikilize hapa. Roho ya mpinga Kristo ambaye ni shetani, ni roho ya shetani, inaweza ikajifunua kwa kupitia papa. Lakini kwa mujibu pia wa Yohana inaweza ikajifunua kupitia walimu wa uongo. Kwa hiyo lazima ukae vizuri ukilielewa hili. Sasa nanukuu baadhi ya vitabu vichache hapa. Leo nadhani nimekuja na vitabu vichache ambavyo natamani tuweze kuviangalie tu vitabu hivi, vitakusaidia na wewe. Na baadhi pia wamekuwa wakisema kwamba mchungaji, tunakuona kama unavyofundisha unashambulia Wakatoliki. Sishambulii Wakatoliki, sishambulii dhehebu lolote. Huyu ambaye nilikuwa namjibu kutumia kitabu hiki ni Msabato. Kwa hiyo mimi sisimami na dhehebu, hata dhehebu ambalo mimi nasali, wakisema uongo kinyume na maandiko tunawajibu. Ndio maana nimetumia kitabu hiki. Wa kwanza niliyemjibu ni Msabato, ambaye alinukuu vibaya roho ya unabii na Biblia, tumemweka sawa sawa. Na sasa hivi nakwenda kujibu hoja kwamba je, wanathiolojia wa zamani je, walikuwa wamekosea wakisema kwamba papa alikuwa ni mpinga Kristo? Hawajakosea. Papa alikuwa mpinga Kristo, na nakupa ushahidi kabisa. Na huko baadaye nitakwambia kitakachotokea kabla Yesu kuja, mpinga Kristo atakujaje. Ndio sababu natamani ujue kwamba ni roho, ili ikijifunua kupitia sura nyingine usije ukachanganyikiwa. Ni sawa na Wayahudi ambao walikuwa wanamsubiria Yesu aje kama mfalme mwenye nguvu anayekuja kuangusha Warumi. Yesu akaja kwenye hori la ng'ombe. Wakawa disappointed kabisa, maana walimuona Yesu katika sura ambayo hawakutarajia. Hata mpinga Kristo ukimjenga katika sura moja, atakapokuja katika sura nyingine utajikuta amekuingiza katika upinga Kristo, maana ulikuwa ufuatilii. Naanza na Martin Luther. Hii kitabu sio kitabu cha Wasabato. Hapana. Napokuja kwenye Biblia mimi unavyoniona hivi, inapokuja kwenye Biblia naheshimu wanatheolojia wote walioitendea haki Biblia. Na kama kuna mahali walikosea, sawa, sikubaliani nao. Kuna mahali wamefanya kazi nzuri, nina appreciate. Kitabu hiki ni kitabu cha kanisa la KKKT, ni mali ya kanisa la Lutheran. Na ukiangalia huko nyuma nimeonyesha vizuri kabisa, angalia hata kimechapwa wapi. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo kinaunga mkono hii hoja hapa. Tu connect kitabu hiki vizuri kinavyofafanua hili andiko. Na hii ni theolojia ya Martin Luther, yule ambaye ni mwanzilishi wa Walutheri. Ni kitabu kinachoitwa Hapa Nasimama, katika Kiingereza Here I Stand. Nimekinukuu mara kadhaa. Sasa kabla sijanukuu kitabu hiki, turudi kwenye kitabu cha Wathesalonike kwanza ili tuweze kuanisha vizuri, uone jinsi ambavyo wanatheolojia kama Martin Luther waliunga mkono hoja hii. Sikiliza, anasema hata hivyo mwovu huyo au mpinga Kristo aliyefichika anafanya kazi sasa, lakini hataonekana mpaka yule anayemzuia aondolewe. Hapo ndipo mwovu atakapotokea, lakini Bwana Yesu atakapokuja atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa mng'ao wa kuja kwake. Sasa sikiliza. Fungu la 9 anasema huyo mwovu atakuja na nguvu za shetani. Anaendelea kuelezea hii. Nataka tuangalie yupo anayezuia. Wanathiolojia wengi walipokuja katika hili fungu, maana Paulo anapoongea na Wathesalonike inaonekana tayari wanajua hii habari na wanamjua anayezuia ni nani. Sasa mara tu baada ya Rumi, ile Rumi ya kipagani, yani serikali ya Kirumi ambayo ilikuwa inaongozwa na kina Kaisari na wengineo, mara tu ilipoondoka madarakani, ilikuja kuibuka serikali ambayo ilichanganya Ukristo pamoja na siasa. Yani ina maana kwamba zamani au hata sasa hivi jinsi tulivyo, unaweza kuwa na mfalme au unaweza kuwa na rais, lakini sio kiongozi wa dini. Na zama zile kulikuwa na mfalme wa Rumi ambaye hakuwa kiongozi wa dini. Lakini baada ya utawala huu kuondoka, ilikuja mfumo mwingine ambao kiongozi wa kanisa ndiye kiongozi wa kisiasa. Sasa ukija kutafsiri neno kwamba huyu mpinga Kristo, wakati wa Paulo anasema yupo anayezuia, ina maana mbili. Kundi la kwanza la wanatheolojia waliamini ya kwamba anayezuia alikuwa ni Mungu, ameshikilia kwamba mpinga Kristo asitokee kwa wakati ule, kwa Mungu ndiye ambaye alikuwa anazuia. Lakini watu kama kina Martin Luther na wengineo wanatheolojia wa zamani wa karne ya 14 na 15, fungu hili waliamini hivi: yupo azuiaye, maana yake serikali ya Kirumi ndiyo ambayo ilikuwa inazuia, maana ilikuwa hairuhusu Ukristo ukamate dola.
Kwa hiyo yupo azuiaye, maana yake ni kwamba serikali ya Kirumi ya kipagani ilikuwa inazuia mpinga Kristo kuonekana kwa sababu ndio ilikuwa inatawala kwa wakati ule. Kwa hiyo haiwezekani pakawa na kiongozi wa kidini ambaye pia ana mamlaka ya kisiasa. Nafikiri hapo amenipata vizuri mtazamaji. Sasa basi, kama tafsiri hii ni sahihi, mara tu baada ya serikali ya Kirumi kuanguka, ikaja serikali nyingine ambayo imechanganya na dini kwa pamoja. Ndio ambao utaikuta hapa Martin Luther akiwa anaisema vizuri na jinsi ambavyo inakuja kufanya kazi. Na si nyingine ila ilikuwa ni mfumo wa dini ya Kikristo ambayo ilikuwa ina siasa ndani yake. Kwa hiyo askofu wa Rumi alikuwa na madaraka ya kidini na madaraka ya kisiasa. Kwa hiyo hii naomba ikae katika akili yako vizuri sana. Sasa twende tuangalie hapa kwenye kitabu hiki sasa, na nukuu. Nafikiri nitanukuu maeneo machache katika siku hii ya leo. Sawa. Hii kitabu ukienda katika maduka ya Soma Biblia pote Tanzania utakipata. Ukikosa nenda katika maduka ya kanisa la Lutherani utakipata kitabu hiki vizuri kabisa. Kwa hiyo sio kama ni vitabu vya siri, vinauzwa. Mimi nilinunua kwenye kitabu cha Soma Biblia, ni vitabu vya Martin Luther. Nasoma katika ukurasa wa 295, 295. Ninanukuu paragrafu ya mwisho. Anasema, kikao cha baraza la Machi tarehe 6 mwaka wa 1523 kiliridhika chenyewe na shauri tata kwamba mpaka mkutano wa halmashauri kuu Luther na wafuasi wake wangejizuia na uchapishaji na kwamba hakuna kuhubiri chochote kando ya Injili takatifu kulingana na ufafanuzi wa maandiko yaliyoidhinishwa na kanisa la Kikristo. Sikiliza vizuri sasa hapa. Mkutano mkuu ulipofanyika tena huko Nuremberg mwaka uliofuata, kupatikana kwa papa mpya Clement wa saba Medi wa kidunia kabisa kama Leo wa 10 hakukuleta tofauti yoyote. Shauri lililokubaliwa Aprili tarehe 18 mwaka 1524 lilikuwa Injili lazima ihubiriwe na ufafanuzi wa kanisa la watu wote. Kila mfalme hana budi kuzishurutisha sheria za Worms katika jimbo lake kulingana na uwezo wake. Hiki ndicho kilichokuwa kiini cha kanuni ya Suius Regio Eius Religio, kwamba kila eneo lililazimika kuwa na dini yake. Naendelea ukurasa wa 296. Kila mtu alijua kwamba hili lilikuwa pumziko tu. Navyo vita vya mafahali vya mwaka 1525 vilivyoongeza mapambano kwa sababu ya wafalme wa Katoliki waliowanyonga wachungaji wa Kilutheri katika makundi. Kwa sababu hiyo, aina mpya ya Ulutheri iliyokuwa na mfumo wa kisiasa ilianza kuibuka. Kwa kifupi tu hapo, ukiangalia kwa haraka haraka unakuta kwamba mfumo wa kanisa Katoliki ulikuwa unawatesa Walutheri kwa mujibu wa maelezo ambayo nimeyapata. Na hapa inaonekana kwamba kuna hata baadhi ya wachungaji wa Kilutheri ambao waliuawa kwa sababu ya mfumo huu. Ndio unakuta inapelekana na ile kwamba huyu mpinga Kristo aliketi katika kanisa la Mungu, akajidai yeye mwenyewe ndiye Mungu, akaanza kudictate mafundisho, yani kuamrisha kwamba watu wafundishwe nini na wasifundishwe nini. Kwa hiyo akaketi katika kanisa la Mungu yeye mwenyewe. Na kitabu hiki kimeeleza vizuri ya kwamba waliambiwa kwamba kila mfalme alazimishe mafundisho. Na anayesema hivi ni kiongozi wa kanisa la Rumi, kwamba kila mfalme, kwa lugha nyingine, alikuwa na mamlaka ya kisiasa ya kuambia wafalme wafanye anavyotaka yeye. Ndipo utagundua kwamba askofu wa Rumi kwa wakati huo alikuwa na mamlaka ya kisiasa. Maana anamwambia mfalme wa Uingereza fanya hivi, anamwambia mfalme wa labda wa Ujerumani fanya hivi kwa wakati huo. Kwa hiyo alikuwa na nguvu pia za kisiasa. Lakini ngoja nikuonyeshe kingine hapa, nadhani hii ngoja niiweke kidogo, alafu Baadaye nitakuja kuirudia hapo baadaye, kuna kitu nataka pia ukiona. Hiki ni kitabu kingine pia kinaitwa Theolojia ya Luther. Theolojia ya Luther. Na narudia, hii ni mali ya Soma Biblia. Sio Wasabato hawa. Hawa ni Lutheran. Ndio maana nakwambia mimi ninapofundisha sisimamii dhehebu. Nataka ukweli uwe kama ukweli. Martin Luther anasemaje kuhusu hoja hii? Hebu angalia vizuri ili ukienda kununua kitabu hiki ujue unanunua kitabu sahihi. Katika chama cha Soma Biblia, kitabu chenyewe kama nilivyokuambia ndio hicho hapo. Haya. Ninakwenda katika ukurasa, tuangalie ukurasa wa 211 kama sijakosea. Hebu ngoja nijaribu kuona kama nitakuwa nimepata kile ambacho natamani tuweze kukiona siku hii ya leo. Nianze na ukurasa wa 71. 71. Angalia, ninasoma ukurasa wa 70 wa kitabu hiki kinaitwa Theolojia ya Martin Luther. Angalia kitabu hiki vizuri, Theolojia ya Martin Luther, ambayo nilisema mwanzoni kabisa kwamba hiki kitabu ni mali ya kimechapwa na Soma Biblia. Kwa wale ambao mko Dar es Salaam, mko Iringa, mko wapi, mnaweza kupata nakala kitabu hiki kwenye maduka ya Soma Biblia. Kinapatikana kitabu hiki. Sio cha Wasabato. Kwenye ukweli hakuna dhehebu. Ukweli ni ukweli. Sikiliza maneno haya. Nianze ukurasa ule wa 70 na wa 71. Kichwa kinasema maandiko matakatifu tu. Ndio ulikuwa msimamo wa Martin Luther. Anasema maandiko matakatifu ni mamlaka ya pekee katika masuala yote yanayohusu imani na maadili ya Kikristo. Kuna uzito katika usemi huu. Maandiko matakatifu peke yake. Mamlaka ya wanatheolojia wala mapatano na makubaliano ya mabaraza hayana uwezo wa kuamua. Ndiyo, maandiko matakatifu tu yaliyo na uwezo wa kuamua katika masuala ya kiimani. Na nukuu, ni kweli Papa anafikiri kwamba ana haki yote katika sanduku la moyo wake, lakini kufuatana na imani ya Luther, fikra hii ni ushahidi tu kwamba Papa ana msimamo wa kumpinga Kristo. Kwa jinsi hii anajiweka katika hekalu la Mungu na kujifanya kuwa sawa na Mungu. Mwisho wa kunukuu. Haya siyo maneno yangu, nimenukuu kitabu hiki. Martin Luther, mwanatheolojia ambaye alianzisha kanisa la Lutheran, akiwa na tafsiri wa Thesalonike wa kwanza, akisema kwamba hii roho ya mpinga Kristo ilikuja kujidhihirisha katika mwili au utawala wa kipapa. Sasa swali linakuja, je, tunapokaribia mwisho wa wakati, roho ya mpinga Kristo itakuja katika sura hii hii au katika sura nyingine? Ungana nasi kwenye kipindi kijacho cha Silaha za Mpinga Kristo sehemu ya 3. Katika masaa haya na kukaribisha ili tuweze kufanya maombi kabla ya kutoka hewani. Natambua kabisa kuna watu ambao wananiangalia sasa hivi. Pale ulipo unatamani kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Popote ulipo unaponiangalia, haijalishi uko nyumbani, uko barabarani au uko wapi, Mungu yuko pote wakati wote. Sasa ndani ya moyo wako mwambie Yesu, nahitaji utawale maisha yangu. Ninakiri mimi ni mwenye dhambi, nahitaji unisamehe, naomba msamaha wako. Na kama haya maneno ukiyatamka moyoni mwako na ukaamini, jina lako linafutwa kwenye kitabu cha hukumu na linaingia kwenye kitabu cha uzima. Lakini natambua ya kwamba katika masaa haya kuna wagonjwa ambao huenda wananisikiliza kupitia simu zao, kupitia television. Popote ulipo unaumwa, hata kama umefungwa na nguvu za giza, saa imefika sasa. Tunafanya maombi kwa ajili yako. Inawezekana hata umepimwa positive na ugonjwa wa corona. Mungu wetu anaweza kuponya yote hayo. Nahitaji tuweze kufanya maombi kwa ajili yako sasa. Popote ulipo, tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema yako. Tunapoendelea kuchambua maandiko haya, naomba uendelee kuwa pamoja nasi, ukitutawala, ukitupatia uelewa, ili tuweze kutembea katika ukweli wa kibiblia na wala si vinginevyo. Tazama, kuna mtu ambaye anafuatilia masaa haya, anatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Naomba ukasikie maombi yake, lakini pia ukamkubali na ukamwandike kwenye kitabu cha uzima. Wapo wagonjwa ambao wanasikiliza hivi wanavyosikia sasa, kwa kuwa wewe uko pote wakati wote, naomba nguvu yako ya uponyaji ikamshukie huyo anayetazama. Inawezekana yuko chumbani kwake, inawezekana yuko sebuleni kwake, nguvu ya uponyaji ikashuke sasa na akapokee uponyaji na nguvu isiyo ya kawaida. Natambua kuna wengine ambao wanatazama wamepagawa na pepo wachafu. Mara moja pale walipo, pepo mchafu na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, ukamwachie mtoto wa Mungu awe huru na awe salama, na magonjwa yote yapotee kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya tumbo, maumivu, uvimbe, magonjwa ya mgongo, kichwa, homa, kila aina ya magonjwa yote kwa aina zake yatoweke kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Mfalme, maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Wewe ambao umefuatilia na umesikiliza vizuri, endapo una ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekupatia, amekutendea, tunatamani kusikia ushuhuda wako, tuusome hadharani ili wengine waweze kusikia. Hata kama hutaki usome ni wa binafsi, tuma tu ili tuweze kusoma na sisi pia. Mungu akubariki sana.
Tumesikia mbiu